ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kwa ukitazama haya yote kiuchumi, huwezi ukaleta ubishani wa mpira wa miguu kwamba Manchester ni bora zaidi, Manchester City ni dhaifu, United ni bora, Liverpool hivi. No, utajenga hoja kwa kuzingatia hali halisi ya maendeleo na hatua zilizofikiwa, namna zinavyoridhisha, kwa kuonyesha hii mifano nayokueleza. Balozi wa Marekani sio kiongozi dhaifu kwamba hawezi kuchanganua mema na mabaya. Na mkumbuke hao wamekuwa wana tabia ya kusema ukweli kwenye jambo ambalo wanaliona linafaa.
Ndio. Kwenye kukosoa na kukosoa.
Mara nyingi wamekuwa wanatukosoa hapa. Lakini hii juzi amesifia. Sasa huwezi kutoka from nowhere huku kwa sababu tu hoja yako ni ya kisiasa na huu ni mwaka wa kiuchaguzi, ukaja kukataa maendeleo yote yaliyofanyika chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu tu Oktoba unakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Watu wenye akili timamu wataushuku utimamu wa akili yako. Kwa hiyo katika engo ya kiuchumi nimetazama hivyo.
Kiuchumi.
Sasa ukitazama katika swala la uimara wa vyama vya kisiasa, tangu chaguzi nadhani mwaka juzi kulikuwa kuna chaguzi ya ACT.
Ndio.
Palikuwa pana mvutano mkali baina ya Hamad Masudi na Juma Duni Haji. Kenda Juma Duni Haji akashinda kwenye uchaguzi ule, Hamad Masudi akajiunga na CUF.
Ndio.
Ukaja uchaguzi wa ACT tena hapa nadhani mwaka jana, maki ule ulikuwa ni wa mpito, ikawa kati ya Hamad Masud na Juma Duni Haji na makamu wa kwanza wa rais wenye wanamuita Omo, Othman Masoud.
Ndio.
Pakawa pana mvutano, majibizano kama haya yanayoendelea Chadema.
Ndio.
Juma Duni akatumia busara aka withdraw form yake, akawa sio mgombea. Wakapita hapo katika mapito hayo, pakatokea tokea matamko makali hapo baadhi ya wanachama na nini, lakini ACT wamejaribu kusecure ile hali yao na wakawa maintain ile internal peaceful ndani ya chama chao.
Ndio.
Juzi wakaingia hapa CUF, wakenda wakanyukana kwelikweli hapo, kanuni zikavunjwa hapo, wagombea wakaenda wote 9 badala ya 3 kama katiba inavyosema, wakapigana pigana walopigana pigana nayo huko. Hivi sasa pana kila dalili kile chama robo kilichokuwa kimebaki CUF inaenda kumeguka tena, ile robo nusu yake itameguka tena kwa kadri ninavyoona
Kwa maana kwamba tayari CUF imebaki robo.
robo, lakini hiyo robo yenyewe inaenda kumeguka tena. Sasa imebaki robo kwa sababu chama hasa chenye uimara chenye nguvu hakiwezi kuwa kimeshinda viti 10 tu nchi nzima. Hiyo ni dalili ya kwamba chama hakipo. Sasa wangetumia uchaguzi huu wakajipanga vizuri. Sasa uchaguzi umekwisha ndani ya chama chao, whether ulifuata kanuni na katiba yao ama haukufata, walipaswa kukaa kuponya majeraha yale ya kisiasa yaliyotokea, waweze kujipanga upya, na kwa kuzingatia huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kama walikosa wagombea wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, basi wajipange, wajiimarishe kwenda kujiandaa kupata wagombea ubunge na wagombea hawa wa udiwani. Lakini imekuwa vurugu kubwa inaanza, unaona kwenye clip ukizitazama namna hali inavyokwenda, vinaashiria kabisa hii kichama robo kilichobaki kinakwenda kumeguka upya.
Tena.
Ukitoka huko ukatazama sasa Chadema, chama cha demokrasia,
Kabla tujafika kwenye chama cha demokrasia hapa CUF, unahisi sababu inakuwa ni nini? Kwa sababu umesema hata katiba yenyewe ama kanuni zinakiukwa, labda walitakiwa wagombee watu waende watu watatu, wameenda watu 9.
amake
Changamoto pale inakuwa ni nini hasa kwa wewe, kwa sababu usha experience kuwepo katika chama hicho?
hapa nilipotazama ule uchaguzi wa CUF kuna vitu nilivigundua. Palikuwa pana hoja ambazo zingeweza kujengwa kama pangelikuwa pana kupunguza majina na ikafuatwa kanuni. Make waliogombea of course walikuwa wana sifa tofauti tofauti. Palikuwa pana Profesa Lipumba, palikuwa pana Maftaha Nachuma, palikuwa pana Hamad Masudi, palikuwa pana Wilfred Muganyizi Lwakatare, huyu kesha patakuwa naibu katibu mkuu pale.
Sasa nichukue hawa wanne tu, niwaache wengine.
Ndio.
Hamad Masudi pia akishawahi kuwa naibu katibu mkuu kabla ya katibu mkuu, chama kilipokuwa hasa chama, alipata kuwa naibu katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Sasa kwa kanuni ya kupitisha watu watatu ndio waende kupigiwa kura kwenye majiant, tuseme wanne, na Maftaha utamfanya giant kwa sababu ndio makamu mwenyekiti aliyekuwa anamaliza muda wake.
Muda wake.
Nini maana yake? Maana yake utamwacha mmoja katika hawa. Ukimwacha mmoja katika hawa, yeyote utakayemwacha hapa, Lwakatare alipata kura 78 naelezwa.
Ndio.
Kwa kama angeachwa Lwakatare alikuwa na watu 78 ambao sijui walikuwa na kama ni wenye viti ama ni makatibu, lakini walikuwa na uwezo wa kufanya chochote, ikawa vurugu. Ungemwacha Maftaha ambaye alipata kura nadhani wanasema 102 ama 103, utaona na idadi aliyokuwa nayo hiyo.
Ndio.
Sasa ukichukua ile hesabu ya kawaida tu kwamba labda hawa watu 78 ni wenye viti wa wilaya kutoka kanda ya Ziwa alikotoka Lwakatare, maana yake nini? Maana yake CUF itakuwa imekataliwa katika kanda ya Ziwa kwenye wilaya hizo zilizotajwa hapo. Hali kadhalika na Maftaha ingejengwa hoja hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Ukimwacha Hamad Masudi ambaye amepata kura 186, tafsiri nyepesi ilikuwa kwamba huna chama Zanzibar, kwa sababu kura nyingi za Hamadi zitaonekana kwamba zilitoka upande wa Zanzibar. Kwa hiyo walipopima hawa nadhani wakaona hapana, twendeni huko huko, mkutano mkuu utaamua. Wakaenda kule sasa, lakini walisahau kuweka wazi kwamba kwa kuwa sasa tumevunja kanuni hii ya kupata wagombea watatu, basi tutapokwenda kule hata mshindi atakayepatikana itabidi apatikane kwa simple majority, kwa sababu kanuni ile ya watu watatu, wagombea watatu, maana yake kwamba atakayeshinda lazima apate 50 plus 1, ndio itakuwa ameshinda ile zaidi ya nusu.
Yes.
Lakini sasa kama unawapeleka wote, haki itakuwa simple majority. Hiyo hawakuiona kwamba inaweza ikawapa shida, Wakaenda nayo.
Ikaleta changamoto.
Walipokwenda nayo watu wakageuka, wakaja kusimama na hii kwamba Profesa Lipumba amekataliwa na watu takriban 334, kwa sababu kura zilikuwa wapiga kura kama 590 na ngapi. Profesa amepata kura 216. Sasa kwenye watu 590 na kitu, maana yake una watu 300 kama 60 ama 70 hawakumuhitaji Profesa Lipumba.
Hawakumhitaji
Sasa kwa hesabu za kimkutano unaweza ukasema mkutano mkuu haukumtaka Profesa Lipumba, ndio tafsiri unaweza kaiweka.
The 51 plus. Lipumba.
Lakini na wao wanakuja wanajitetea, wanasema tulikuwa wagombea 9, kila mtu kachukua kura zake, hapa haikuwa rahisi kuweza kupata 50 plus 1 kwa sababu kanuni ilishavunjwa kule. Kwa hiyo anayeshinda hapa anashinda majority. Kwa hiyo sasa kwenye swali lako la msingi, tatizo ni nini?
Majority.
Tatizo ni ile tu, wapinzani wamekuwa mahodari sana wa kunyanyua sauti zao kudai demokrasia ndani ya CCM, lakini wao wenyewe wanashindwa kuionyesha demokrasia kwa vitendo vyao. Hichi ndicho kilichotokea CUF na kitaendelea kuwatafuna, kwa sababu yale maandalizi hasa ya kuionyesha demokrasia ndani ya vyama vya upinzani hayapo.
Uliliona ili ukiwa katika hivi vyama CUF pamoja na Chadema?
Of course, mimi hapa mlikuja mkanihoji, nikakuelezeni hapa nilipotoka Chadema, sema mimi nimetazama, nimeingia Chadema nikiwa na mafanikio makubwa, niliondoka na wanachama zaidi ya 600 kujiunga nao Chadema.
Ndio.
Lakini muda mchache nilokaa Chadema niliona ule mparaganyiko, nikawaeleza hapa, nikahofia nikiendelea kubaki mle lazima nitachagua upande katika pande hizi mbili.
Mbili.
Nitakapochagua upande mimi nitamuonyeshewa kidole kwamba huyu kazoea migogoro, hata CUF alifukuzwa. Na of course watu ulokwenda nao 600 na ngapi hawawezi kuwa wapiga kura, lakini wanachama nje watakaopaza sauti zao kusema sisi tunamuunga mkono fulani.
Wanachama.
Sasa ikionekana hao ni katika sehemu ya watu uliotoka nao, maana wewe ambaye utakuwa umezoea migogoro.
Migogoro.
Mliniita hapa nikakuelezeni moja ya sababu inonifanya nitoke, naona pana tatizo litakuja hapa na mimi sihitaji kuwa sehemu ya tatizo hilo. Nilisema kila kwenye chombo ambacho kiliniita, hata hapo kwenu niliwaeleza hivyo.
Kwenye kuelekea uchaguzi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya tatu. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma za.